Mimi naitwa Shakila Saidi Ngonyani, ni mzaliwa wa Songea, lakini kwa sasa naishi Njombe, huu mwaka wa 13. Nimepanga hapo Mji Mwema, mtaa Mseti. Nina watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Mmoja ndio huyo mtoto wangu mmoja wa kwanza ana miaka 23, ambaye sasa anaenda wa 24. Wa pili ana miaka 22, yuko chuo anaenda mwaka wa 3. Na wa mwisho yuko darasa la 6. Sasa hapo mazingira ninayoishi, changamoto ninazopata ama ninazopitia juu ya yule mtoto, kwanza yule mtoto ni amelala. Akichoka kulala unamwamsha, unamkalisha, unamwekea vipilo mgongoni, maana kukaa mwenyewe hawezi. Akichoka kulala, akichoka unamkalisha. Chakula namlisha, mswaki namsugua, namuogesha, namvesha mimi mwenyewe nguo. Pia upande wa haja kubwa namtoa na vidore, nampaka sabuni sehemu za haja kubwa, namvuta na vidore. Hawezi kusukuma mwenyewe. Na mazingira sasa ya kuweza kumuogesha, namuogeshea ndani, napika hapo pembeni, namuogeshea, natandika blanketi, namweka kwenye blanketi, namuogesha maji, kisha nazoa yale maji, natia kwenye beseni, naenda suuza blanketi nje, naenda kuanika, narudi, naendelea kumvesha na kumlisha, namwacha, naenda kutafuta riziki. Sasa nilikuwa namuogesha mwanzo, maji yalikuwa yanatoka nje katika ile nyumba. Mwenye nyumba yale maji hayapendi kuyaona, yananuka. Matumaini yangu kwa kweli, niseme kweli, kwanza nimpe hongera, nimpe hongera na niseme asante, na nina matumaini kuwa nitafanikisha. Pia niombe kwa wadau wasichoke kunichangia.
Ismaili. Ismaili ni kijana ana miaka 24 sasa. Mwaka jana wakati tunaanza kumchangia alikuwa na miaka 23. Lakini ana miaka 24, lakini kwa sababu ya hali yake ndio maana anaonekana kama ni mtoto Ismaili, na jina maarufu wamezoea kumuita mtoto Ismaili. Ningeomba niwashukuru waliochangia na niwataje, kwa sababu hili eneo kiwanja hichi nilikitoa mimi mwenyewe cha kwangu binafsi, ambacho nilinunua mwenyewe kwa matumizi yangu binafsi, lakini baada ya kuona shida yule mtoto niliona nianzishe iwe kama mtaji wa kusaidia mtoto Ismaili, wa kusaidia kijana Ismaili. Na unaona hivi, kitu cha kwanza tulichoona tufanye kabla ya kuanza kujenga nyumba, nyumba kwanza ijulikane mipaka yake, kwa sababu hapa ikishasimama nyumba wasije watu wakaingia hapa wakaanza kumvamia au kumletea uonevu wa aina yote mama Ismaili ambaye ni mama mwenye kijana ambaye anaishi na ulemavu. Kwa hiyo michango ni kama ifuatavyo. Mkurugenzi wa Gairo Bi Sharifa na Balang'anya ambaye alikuwa mkurugenzi wa Njombe DC pamoja na halmashauri walitoa matofali 1000. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe ambao hapa amewakilishwa na injinia na afisa ustawi ambaye hawa wamekuwa ni bega kwa bega tangia tunaanza hii project, wametoa wheelchair, kiti kile ambacho mnakiona, bima ya afya ya mtoto, pampas na dawa za kutumia tangia ambako wamejua hili tatizo, na wamekuwa pia wakipeleka vyakula kwa mama Ismaili. Nichukue fursa hii kushukuru sana halmashauri ya mji chini ya mkurugenzi Kulthum Sadik na timu yake hapa. Ni tunashukuru tena, tumepokea michango pia shilingi 500,000 kutoka kwa Mheshimiwa Wanu Hafidh Amir, ni mbunge. Tumepokea shilingi 100,000 kutoka kwa meneja wa CRDB Njombe kaka yetu Amini Mwakang'ata. Tumepokea shilingi 200,000 kutoka kwa Mheshimiwa Erasto Mpete, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe. Tulipokea shilingi 200,000 kutoka kwa Mheshimiwa Naitapua Kitukai ambaye hivi sasa ni mkuu wa wilaya, wakati anachangia alikuwa ni katibu wa CCM Wanging'ombe. Tumepokea shilingi 200,000 kutoka kwa Amos Mabena, mmiliki wa Mabena Petrol Stations. Mheshimiwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Iringa, alichangia 100,000. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka kwa Amos Luhamba, mkuu wa idara ya ardhi na maliasili. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka kwa kaka yetu Kaimu, mkurugenzi mkuu wa TASAC. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka kwa dada yetu Beatrice Kasongwa. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka kwa dada yetu Raheli Mhando aliyekuwa katibu tawala wa Korogwe. Tumepokea shilingi 100,000 kutoka kwa Daktari Kisulila Matanga, mwenyekiti wa Tuge katika mkoa wa Njombe. Tulipokea shilingi 300,000 kutoka kwa Mama Francisca Kijazi, mama mjane. Tunakushukuru sana mama. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka kwa dada yetu Selwa Hamid ambaye yuko MSD Dar es Salaam makao makuu. Tulipokea shilingi 200,000 kutoka kwa rasi wa mkoa wa Njombe, mama yetu Judika Omari. Tulipokea shilingi 50,000 kutoka kwa May Vasco Mgalama. Tulipokea shilingi 300,000 kutoka kwa mama yetu Lulu Mengele ambaye ni afisa uhusiano wa NSSF Taifa. Tumepokea shilingi 100,000 kutoka kwa kaka Asajile, mkuu wa TCRA kanda ya Mbeya. Tulipokea shilingi 200,000 kutoka kwa Beni Mbedule, ni mfanyabiashara wa Njombe. Tulipokea mifuko 20 ya simenti kutoka kwa mfanyabiashara wa Njombe anaitwa CBM. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka NMB Benki makao makuu ambayo yametumika kulipia fremu za milango, fremu za madirisha na milango ambavyo vyote vipo tayari na viko kwa fundi Solanus Mwagama ambaye ni mwenezi wa kata ya Njombe mjini. Tulipokea shilingi 100,000 kutoka kwa mama yetu Scholastica Kevela, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Njombe. Lakini ukiangalia kwenye ahadi, tuna ahadi nyingi sana. Wengine ni viongozi, wengine ni wananchi tu wa kawaida, wafanyabiashara. Nadhani jambo wakati linaanza watu waliguswa sana, ila baadaye tumeona kwamba watu wamepunguza ile spidi. Kwa hiyo tumeona tuwataje wote ambao wametusaidia na tuwashukuru sana kwa mchango mkubwa ambao wameutoa hadi kufikia leo. Nishukuru sana afisa ustawi kaka yetu Petro kwa sababu amekuwa akienda pale mara kwa mara na kumuona yule mhitaji ni kama sehemu ya jamii yetu na kuendelea kufuatilia kila siku mienendo yake. Nimshukuru dada yetu Benadeta kwa kuto kupumzika, kulala na kuhakikisha kwamba kama mnavyoona site yetu haijanyooka. Kwa hiyo hata ukiangalia nature ya msingi ni msingi ambao ni mrefu sana, lakini dada yetu ametumia kila utaalamu kuhakikisha kwamba kazi hii inakuwa nzuri. Niwashukuru sana sana kwa kazi ambayo umeifanya. Niendelee kuwashukuru waandishi wa habari na niwaombe tuweze kufikisha ujumbe huu kwa wananchi walio wengi ili tumsapoti huyu mama tuweze kulikamilisha ile ambayo tulikuwa tumelianzisha. Tuishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye siku zote amekuwa akihimiza tuweze kutazama makundi yote, na ndio maana sisi wasaidizi wake hatuachi kundi hata moja, tunawatazama mahitaji yote, wenye uhitaji mbalimbali wote tunawaangalia kwa jicho la tofauti ili wote waweze kuonewa huruma. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi ambao walituahidi, ambao bado hawajachangia, tunahitaji tumalize basi angalau. Naona muhitaji anafika mahali anasema tumalize hata vyumba viwili. Mimi naamini kwa nguvu ya jamii tunaweza kumaliza hii nyumba na kumpa furaha tena kijana Ismaili wa hapa Njombe.
Shukuru sana wadau kwa kuendelea kutoa michango yao. Namshukuru mkuu wa wilaya kwa kuendelea kuhamasisha na kuhakikisha jambo hili linakamilika. Mimi kama afisa ustawi namshukuru sana. Lakini hapa nitoe namba yangu ya simu ambayo inaweza ndio inayopokea michango hiyo. Namba yangu ya simu ni 0767 300 801.
Jina la namba hii itatoka Petro Mahanza.